Hamadi Boga kwa kusema kweli ni kijana ambaye Mungu alimpa kipawa cha kuwapenda watu na kupenda nchi yake kwa jumla. Hamadi Boga kama nilivyosema, alipokuwa hapo primary, shule hiyo ya msingi Hamadi Boga, ilikuwa mimi mwenyewe nikimshuhudia kila mwaka kama shule za fungwa, akija baada ya kuwa yeye anshatoka, alikuwa akija akitaka watoto wale ambao watafanya vizuri awasaidie wale wanaokwenda form 1. Nilimshuhudia si mara moja si mara mbili kila mwaka, na kweli alikuwa akisaidia. Hata hivyo shule ya Mlindini pia ilikuwa imechukua nafasi ya kwanza, kwa sababu alikuwa yuko tayari kwenda kukodisha wale walimu wa shule zile za watu binafsi kuja kusaidiana na shule yake na kuonyesha mifano. Si hapo pia, hata hapa madrasani kwangu ambapo yeye mwenyewe alisoma, kila wakati ilikuwa akija kutaka kujua kwa walimu walioko matatizo ni nini, kama vitabu na baadhi ya hata rangi kupaka hizi madrasa, na yeye mwenyewe kutoa mchango, si mara moja si mara mbili, kuja kutoa shilingi 10,000 kuitoa hapo madrasa kusaidia. Hamadi ni mtu mkarimu, kwa kiufupi ni mtu mkarimu. Na alipokuwa Voi pia nakumbuka watoto wa Kidigo aliwapatia nafasi nyingi kule. Mimi mwenyewe nikiwa na mjukuu wangu mpaka sasa yuko kule. Kwa sababu alikuwa akija anawahimiza watu kusoma na anawatafutia nafasi kule. Nalikumbuka hilo, si mtu tu ovyo holela holela. Profesa Hamadi Boga, nikisema Hamadi Boga atakuwa huyo babu yake, lakini yeye ni Profesa Hamadi Boga. Kwangu ana mara tatu. Kwanza ni mtoto, yeye aniita baba shangazi, yaani mke wangu wa kwanza alikuwa ni ndugu yake baba yake Mzee Idi Boga, rafiki yangu. Pili akawa yeye ni mwanafunzi wangu, yaani alikuja akajiunga na madrasa kwa sababu baba yake tulikuwa karibu jirani hapa. Alafu la tatu, yeye ni mtoto ambaye nilimjua kwa adabu njema, na alikuwa mtoto mwenye bidii, akiwapenda watu, akiheshimu. Pia nakumbuka kuna mwaka mwingine tulipokuwa tufanya sherehe katika madrasa hii, tukawa tuna mgeni wa heshima Sheikh Al-Amin bin Ali, mwenyekiti wa NUKEM katika mkoa wa Pwani. Alikuja akampatia zawadi ya adabu, na nakumbuka hutuba aliyotoa Sheikh Al-Amin alisema mtu hatakwenda peponi kwa sababu ya sura wala nini, isipokuwa adabu zake. Kwa hivyo alimpenda na akampa zawadi ya saa ya mkononi wakati huo. Kwa hivyo alikuwa ni mtoto mwenye bidii, mwenye kupenda masomo na kuwasikiza walimu wake. Namchukulia mtu muhimu sana na namtegemea pia, na dua au maombi yangu huwa nataka yeye awe mfano mzuri kwa wenziwe wanaokuja nyuma, kwa sababu yeye anatusaidia. Mimi mwenyewe hufurahia wakati anapohujiwa, wakati wa wale sijui waitwa panzi wale, na hupita kwangu mara kwa mara. Pia aliniletea mimea alipopata hiyo wizara, miti nikapanda nayo hapa, miti 6 aliniletea, akanikabidhi na akanieleza mengi. Namtegemea na namtumaini. Wakati yeye ameondoka pale Taita, amekwenda kujiunga na hiyo wizara, hakuchoka yeye. Kila akija nyumbani anatushauri Kuna tueleza mambo ya minazi, wao wenyewe wataalamu. Kuna minazi, mbegu za minazi ambayo itatuletea nazi za karibu karibu, na miti ambayo pia ya kibiashara, yani ukulima wa miti. Amekuja akatuletea watu kama hao. Kuna baadhi ya watu wetu hapa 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 na kwengine ambao wanshaanzisha hizo mashamba ya miti ya kupanda miti na nini, na wanashughulikia hayo mambo. Kwa hivyo ni mtu kila unapomweka yeye huwa hadangani, bali huwa na pafufua. Kwa kweli kuhusu upande wa siasa, Profesa Hamadi Boga, wasia wangu nilisema mimi nikiwa kaburini, Hamadi akitokea kwa jambo lolote ni sawa, basi nikasema hivyo.